Dr. Hamza, wanasema wanataka tuelezee zaidi remedy uliotumia na atupe zaidi painkiller alizitumia vipi. Alafu yeah, so labda tugusie na ili tulizungumzia last week Dr. Hamza, ni kuweke hapa kwa sababu tulizungumzia kwa maana mbili kwamba kulikuwa na issue ya ibuprofen ambayo tulizungumzia. Kwa hiyo labda unaisemea vipi, ulitumia ibuprofen, ulitumia paracetamol na vitu vingine vipi vya kinyumbani labda ulivitumia na ukaona vinakusaidia. Karibu Dr. Hamza.
Asante sana kwa nafasi hii. Watu wengi wameulizia tena kuhusu remedy, walikuwa wanataka niandike remedy gani nimetumia.
Karibu.
Napenda kwamba kukumbusha tu kwamba COVID-19 haina tiba. Kwa hiyo tiba ambayo nimeifuata mimi ni ya kwangu, nita individual kama nilivyojipangia mwenyewe, imechukua tiba ya kihospitali na ya kienyeji.
Ndio. Sawa.
Ya kihospitali nimetumia painkiller zaidi ni paracetamol.
Sawa.
Swala la ibuprofen limekuwa la utata, kwa hiyo leo tutawachia watu wengine wa comment hapo, wataalamu wengine. Kwa hiyo paracetamol ni safe kwa ajili ya temperature na maumivu.
Yeah.
Ya pili nimekuwa natumia dawa zinaitwa antihistamine, aidha nilikuwa natumia Piriton. Hizi zinasaidia kukausha makohozi na Piriton kwa usiku za kusaidia ulale usisikie yale maumivu. Nimekuwa ninatumia vile vile dawa zinaitwa Night Nurse, hapa Uingereza zinaitwa Night Nurse capsule, ni mchanganyiko wa paracetamol, promethazine pamoja na dextromethorphan ambayo ina antihistamine. This Night Nurse inakupa na vile vile inakufanya wewe drowsy uweze kulala, ina painkiller na ina dawa ambayo inaitwa dextromethorphan ambayo inapunguza kikohozi. Kitu kingine ambacho niweza kutumia sana ni supplement ya vitamin kama vitamin C. Nilipokuwa naanza kukohoa damu nikaweza kutumia antibiotic kwa Amoxiclav, hii ni mimi mwenyewe na ushauri wa daktari mwingine ambaye ni kwenye timu yetu hii alinishauri nitumie na Tamiflu ambayo tulitumia wakati ule kwenye avian flu. Tamiflu kwa jina jingine ni oseltamivir, yenyewe vile vile ina suppress hizo symptoms za nani hii.
Hebu tuende tu kidogo kidogo hapo Dr. Hamza. Yaani naona kama umeshataja kama dawa 5 6 hivi.
Yes.
Ulizitumia zote kwa mpigo ama hali ilipoanza kuwa tete ukawa unaongeza ongeza kidogo? Yaani ilikuwaje kwaje?
Nikawa naongeza nilipoanza kukohoa mpaka damu ikabidi nitumie antibiotic na Tamiflu kwa sababu ya kupungua ya pamoja, sio kwamba ni tiba, lakini kwa ajili ya kukwepa secondary infection, kwa sababu immunity yako iko chini, inaweza ikawa unapata pneumonia ya bacteria au unaweza kupata influenza ambayo Tamiflu ni dawa ilikuwa inatumika.
Sawa.
Kwa hiyo hii ni upande wa dawa za hospitali.
Sawa.
Dawa za kienyeji ambazo zimetumia, ambazo nyumbani wanatumia na nchi nyingi wanatumia, ambazo zinaweza zikawa ni safe, ni chache tu, na sio kama na recommend kila mtu atumie. Nilikuwa tunatumia tangawizi inasagwa pamoja na ndimu pamoja na asali na kunywa kama chai.
Sawa.
Nilikuwa natumia aloe vera nyumbani Tanzania zipo. Nimekuwa natumia moringa, nimekuwa natumia na bizari ya manjaro turmeric powder na maji ya moto.
Sawa. Yeah.
Nimekuwa natumia black seed oil inaitwa Nigella sativa.
Sawa.
Nimekuwa natumia method za kusukutua na maji ya chumvi ya moto, kufanya steaming, unatia Vicks, una steam na kujifunika, na vitamin C kwa sababu kwa huwezi kula, tulikuwa nakula matunda mengi sana, machungwa na mnaita madalanze ambayo ni grapefruit pamoja na hizo mandarin.
Sawa.
Kwa kweli hakuna dawa zingine, hii ni individual na si recommend kwamba lazima mtu afuate ninavyofanya mimi.
Lakini nachopenda sana hapo Dr. Hamza ni kwamba umetoa kwanza, nadhani wengi wanaweza wakasikia tu kwamba tangawizi afu wakaishia hapo. Nadhani tunachojaribu kusema kwamba hatupingi tiba za jadi, tunasema kwamba tunachopinga ni kwamba tiba za jadi badala ya. Nadhani watu wengi wa kwetu kidogo wanakwamaga hapo kwamba wanaishia tu kwamba wewe umetumia tu tiba zile za jadi alafu kutumia ushauri na saa ama actually dawa za uhakika. Kwa hiyo huo ni ushauri ambao nadhani ni mzuri, na nadhani kama kweli nakupa nafuu ni sawa. Kitu kingine ambacho hujagusia Dr. Hamza, samahani kwa kukuweka kwenye kiti moto, ni jinsi gani ulivyojishuku wewe kuwa na COVID ukajaribu kuikinga familia yako. Ulifanyaje? Una mbinu gani hapo nyumbani mnafanyaje?
Kwa kweli hata mke wangu alipata, kwa sababu hata ndugu zake walipimwa positive kwa sababu walikushakutana. Kwa hiyo sasa hivi tuna isolate, ingawa wote tumesha recover, tunakaa mbalimbali, tuko wawili.
Sawa.
Hiyo ni moja. Ya pili, tunatumia sanitizer na hizo sabuni, lakini na recommend sabuni, so sanitizer au vitu vingine, sabuni bado ni basic, inaua bacteria na virus. Ya tatu ni kufuata mambo safi, hatuendi nje.
Na sio lazima tuvae mask kwa sababu tuko ndani wenyewe, hatutoki nje.
Sawa.
Lakini kitu kingine ambacho ningegusia kwa mwisho tu kama ushauri zaidi ya hili swali ni kwamba watu wasifate habari nyingi zinaita infomedics ambazo mnazitumia kwenye social media kuhusu madawa na vitu gani na kutishana. Kitu kama kutumia chloroquine, watu walivyoona chloroquine wanatumia, watu wamenunua. Hizi dawa ambazo hazijawa sasa hivi fanyiwa utafiti ni hatari sana. Hizi ambazo nimezungumzia mimi ni safe, hata hizo za kienyeji, lakini ziko kwenye proper dosage na ushauri.
Sawa. Asante. Naomba pia nilisisitizie hilo, maana wengi wiki iliyopita tuliongelea sawa, paracetamol sio mbaya sana, lakini paracetamol yenyewe ukitumia kwa dozi kubwa unaenda kuua ini. Ibuprofen kutumia kwa dozi kubwa unaenda kuua figo. Na nasema hapa kwa sababu wengi wataziona hizi clip, watakuona Dr. Hamza na watajaribu kuzidisha dozi, maana saa nyingine tunajaribu kujitibu lakini huwa tunaenda mpaka tunapitiliza. Kwa hiyo nadhani ni ushauri mzuri sana na kushukuru Dr. Hamza kwa kulikazia hilo na kuliongelea kwa mapana yake, na naomba watu walisikie kwamba hatushauri watu watumie dawa zaidi ya dozi iliyozidi, na pia ni muhimu kutumia dawa na kwa ushauri na nasaha. Kwa hiyo sio kwenda tu kujinunulia dawa mwenyewe. Ningependa kujua hatua za kitafiti kuhusu maendeleo ya upatikanaji wa chanjo na tiba. Kwa kifupi tu Ezekieli, kwamba ni chanjo na tiba bado zinafanyiwa utafiti. Hiyo ndo swali fupi. Kwa tiba nadhani huenda kwenye miezi 3 mpaka 6. Kuna dawa nyingi sana ambazo ziko kwenye utafiti pamoja na chloroquine na nyinginezo za HIV ambazo zinafanyiwa utafiti, lakini bado hazijathibitika. Na unajuaje kwamba hazijathibitika? Endapo kungekuwa na dawa ambayo imethibitika, usingeona vifo vingi hivyo Italia, Uingereza na Marekani. Right? Hizi ni nchi ambazo zina uwezo wa kununua dawa yoyote kwa udi na uvumba. Sawa. Kwa hiyo kama kungekuwa na tiba yote ambayo quote unquote imethibitika, hapa ingekuwepo. Kwa hiyo hiyo ikupe tu picha halisi ya vitu vilivyo. Kwa hiyo bado kinga yetu kubwa ni kuto kupata COVID-19. Kinga yetu kubwa ni kujaribu kupunguza kusambaa na kasi ya kusambaa kwa huu ugonjwa kwenye jamii zetu. Nadhani hicho ndio kitu cha msingi sana. Tumezungumzia wiki iliyopita matumizi ya chloroquine, again yako ndani ya utafiti, utafiti wake bado ni mchanga na mbichi mbichi sana. Sijui kama bado watu nadhani walitaka sana kuachi kusikia maudhui ya Dr. Hamza. Kwa hiyo kama kuna maswali ambayo Dr. Hamza hajajibu, naomba muendelee kuuliza hapo, tutamleta tena. Kitu kingine Dr. Hamza, labda wewe umelisomea ama umelidadavua hii issue ya kama wewe umeshapata COVID mara moja, unaweza ukapata tena COVID ama unajisikiaje, uko vipi?
Mimi nadhani kwa sababu sijachunguza zaidi, kwa sababu watu wanategemea ukiwa umepata virus infection unakuwa na immunity against that virus, lakini nilipopitia majarida mengine ya kitaalamu yanasema kwamba bado hawana uhakika kwa COVID kwamba unaweza ukapata next year au unajenga immunity au unaweza ukapata within weeks baada ya kuugua. Hiyo bado inafanyiwa kazi kwa sababu ni ugonjwa mpya. Hakuna research ambazo zimeshafanyika sasa hivi kusema kwamba unaweza ukawa na immune ya kutosha na muda gani.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo bado inabidi ni take care tu kwamba nisipate tena.
Bado. Asante.